Right, system. Unajua system ni nini?
System ni mahali vitu mingi zina involve ama zina combine pamoja, zinawaka pamoja.
System Sikia. System na cartel zinawaka.
Eh. Hapo unasema hiyo system ya cartel.
System.
Eh.
What I'm referring to here is system.
Eh.
An organization yenye iko imesetiwa to defend the cartel. In fact, cartels na system, they work like this.
Eh. Eh.
Cartel, cartel, they are pillars of a system.
Yaani pamoja.
For example, Jesus, Yesu aliuawa na nani? Yesu aliuawa na system.
Wafarisayo. Hapana, ama ni Romans.
Wote ilikuwa ni system.
Ya watu wengi.
You know what happened with Jesus is Yesu alizaliwa.
Yes.
Yesu akakuja akaingia kwa system, akakuta system.
Eh.
Akakataa kuingiana na system. Unajua hii system inakuanga hivi.
Si ndio?
There are things you don't change the way they are done because they are set to happen like that.
Eh. Kama law of Sabbath upasi kuwini ni law of ni Sabbath.
Wazee wanakaanga mbele, ndio wanakuanga na advantage.
Si ndio?
Wazee walikuwa wanakaa mbele, then wewe umekuja hapo, wewe umezaliwa na unajua, hata kuimagine hivi, Yesu amekuja on a Sunday, akakuja akakuta wazee wanaendelesha kanisa.
Yeah.
Then Yesu ni young, remember ako that 30 years.
Si ndio?
Ati anakuja hapo, ati akuja aseme ati nyinyi mnasomanga mambo ya Abraham, mnasoma mambo ya Moses, and before them I am.
Elijah.
Hii system gani imewahi kubali kitu kama hiyo? Uliona wapi system na hiyo?
Hata mimi ningekuwa Sadusi singekubali.
Jiulize kwa village, hata kwa village yenu kama hakuna system. Unaona, kwa mfano, enda kwa village yenu uangalie, kuna wazee fulani ndio wanagonga na decide kila kitu. Kama kuna vitu zinakuwa decided, ndio hao system wameform system. Hata kwa kanisa, enda kwa kanisa utaangalia, utakuta kuna wazee fulani wanakuanga in charge. Hata kama mna decide ni nani ni chairman, wao ndio wako na influence. Huwezi enda hapo uanze kuambia ati oh, sijui nini nini, ati tunataka tu change tukue ati na youth waanze kukua in charge ya church. Hawezi fanya hivyo.
Ndio.
System is very powerful, by the way. System, angalia kwa mfano hata kwa shule na kwa secondary school. Unajua wale tuseme form 4 washaunda system na form 3s.
Yeah, form force. Eh, si ndio?
As in, kuna system hata kwa class. Kuna system, kuna wasee fulani wanakuanga mabazu, wanakuanga wanakaanga huko nyuma, backbenchers.
Mabazuu. Si ndio?
They have formed a system.
Backbencher.
Na huwezi hiyo wewe huwezi kuja ati umekuja wewe ni newcomer na ukuje ati uende ukakae huko.
Eh. Uwezi unakaa hapa mbele, karibu ufutange ubao.
You give the system time to absorb you or to reject you.
Si ndio? Si ndio?
Huwezi lazimisha vitu.
Huwezi kuja hapo na kierere.
Alafu Yesu mwenyewe, in fact, Jesus was killed because of rejecting system. Because of attempting to oppose system. Because unajua Yesu amekuja ameanza kuchange vitu. Kuja akakuta Farasisi walikuwa wanakaa huko mbele.
Eh, akina Sadducees na scribes.
Akasema ati yeye anakuja anawaambia ati oh, ukitaka kuwa mkubwa ukikuja kwa synagogue kaa huko nyuma, ati ndio wakuchukua. System itakubali wapi? Wewe ulisikia wazee wamezoea kukaa mbele akae nyuma.
Eh.
It cannot happen.
Si ndio?
Ilikuwa ngumu sana, hao sio hangekubali.
Ndio.
In fact, unajua alikuwa na cartels. Ulikuwa na cartels. In fact, unakumbuka wakati Yesu alikuja hapo akasema ati hiyo vitu yote mmesoma kwa bibi kwa ni kwa mascroll zote
Old Testament prophets wote they are fulfilled in him.
eti unajua huyu kuna jamaa alisema hapana, no.
Unajua walikuwa wanajua, si ndio?
Na huyu kijana huyu tunamjua amekuwa hapa mtu hiki, you know it was very hard for them to accept because first kulikuwa na wazee hapo walikuwa wanajua vizuri sana huyu kijana tumemuona hapa akizaliwa hapa kuwa ametutengeneza hizi hapa.
Kijana wa carpenter, mtu anauza vitanda, anaunda vitanda. Si ndio? Mtoto ni wa carpenter. Eh. Si ndio? Baba yake ndiye anatengeneza stool na tumeza meza.
Sasa huyu kijana anaanza kutuambia ati anaanza kujicompare na Moses. Moses wa huyu kijana bwana, in fact imagine kulikuwa na vijana hata walikuwa wa age ya Jesus walisema hapana. No, this guy is joking with the system. Huwezi anza enda hapa uanze kuja kuchange vitu.
Si ndio?
Sisi tumekaa hapa na tunajua hiyo hatujajua na tunajua vizuri sana venye the word says that Moses is our father.
Si ndio? Hatujawahi sikia vitu kama hiyo.
Ndabra.
Yeah.
Sasa wewe utakuja hapa na tunakujua umezaliwa tu na mbele.
Unajua ile ingine iliwachanganya ni kusema yeye ni mtoto wa Mungu.
Eh, sana son of nani?
Ah, shangaa Mungu. Eh.
Kwanza wao hawako wanasema jina ya Mungu. They respected the name of Jesus.
Ah, walikuwa wanasema kingdom of heaven, eh?
Yes.
Not kingdom of God. Unajua that was kama treason.
Yeah, that name was not sayable.
God.
It was not sayable.
Hiyo God ilikuwa sacred, bwana.
That was big. Yes, even ukisoma Old Testament wanasema wanasema wana avoid hiyo jina ya ni God, wanasema Yahweh, something that is not sayable. That is big. Then wewe unakuja kijana mdogo, unakuja unasimama mbele, unasema wewe na Mungu kwa hivi.
Si ndio?
My friend, system haiwezi kukubali.
Yeah.
System iko hapo inasema hapana. In fact, yes, they tell you it is okay.
Pharisees.
Whatever you have said is okay. But the system haikubali. You are a blasphemer.
Si ndio?
Hatuwezi kubali uharibu church.
Si ndio?
Na unajua wao hawangeelewa, in fact, hawangeelewa.
Eh.
Those old men, you have to sympathize. In fact, that's why we should sympathize with the Jews. Because hao wazee hawangeelewa, hata kama wewe ungeelewa aje. Wewe ungeelewa aje?
Ilikuwa ngumu.
That's why nani jamaa alikuwa anaitwa Simon alienda kwa Yesu usiku. Alienda kutafuta huyu Yesu ni kijana wa aina gani. Unajua there is a way you master the behaviors of a person and you ask yourself, huyu mtu ni bangi? Huyu kijana mbona ako na ni so daring mbele ya wazee? Na unakumbuka hiyo wakati kwanza, wakati alisema mambo ati the word has been fulfilled. Unajua kuna macartels walienda wakamshika wamrushe, akaepa. Because it was not easy. In fact, they wanted to throw him, amtupe chini, because they said, "Ah, huyu kijana hawezi kuja kwanza kutuambia vitu hapa za ati system. System ni ya kuwa respected." Ai, my friend. Heshimu.